Hapo mwanzo kulikuwa na uvumi wa stori, japo kuwa watu wengi sana wakuamini stori kwamba kuna ugomvi kati ya Tanasha Donna pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz ni star na kila kitu ambacho anakifanya basi kuna watu nyuma yake ambao kazi yao inakuwa ni kufuatilia kwamba nini ambacho anakifanya, nini ambacho anatarajia kukifanya. Kwa hiyo kulikuwa na uvumi wa stori kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wapo katika ugomvi mkubwa, na ugomvi huu ulikuwa unahusisha usaliti wa kimapenzi kwamba Diamond Platnumz kamsaliti Tanasha Donna. Ijapokuwa hiyo story watu wengi sana wakuiweka kichwani na wakaona kwamba ni uzushi tu na uvumi wa stori za kiuongo, au sio? Na wakasema kwamba ugomvi ambao kwa sasa hivi upo ni ugomvi kati ya Tanasha Donna pamoja na mama mkwe wake ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwamba wawili hawa ndo wana ugomvi, lakini Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna hana ugomvi. Na siku ziliendelea mbele, lakini mwisho wa siku ikaja tena hii story ikarudi kwamba Diamond Platnumz bado ameingia tena mgogoro au katika ugomvi yeye pamoja na mpenzi wake, ikidaiwa kwamba ni usaliti wa kimapenzi ambao upo unaendelea baina yake Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Story kwa hivi, pale mwanzo kulikuwa na story kwamba Diamond Platnumz kaingia katika mahusiano mapya ya chini chini, mahusiano ya kuiba tunasema hivyo, yeye pamoja na mwanadada Luludiva. Kitu hicho bwana kiliweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wengi hii story hawakuiweka kichwani kutokana na majibu ambayo Diamond Platnumz alionekana kuyajibu baada ya kuidaka hii story. Nikwambia kwamba moja kati ya peji ya udaku huko Instagram, na by the way tunajua kwamba hapa Tanzania mastaa wengi sana asili zao, maisha yao, kila kitu ambacho wanakifanya kinakuwa kinafuatiliwa, na ukitaka kujua kila kitu basi wewe tembelea tu peji mbalimbali kwenye ukurasa wa Instagram, peji zile za umbea, au sio? Sasa bahati nzuri bwana Diamond Platnumz akawa ameona hii post inayomhusisha kwamba yeye yupo katika mahusiano ya kisirisiri yeye pamoja na Luludiva. Aliweza kujibu shiti, unaona, akawatukana sana wale watu wa umbea, wa peji za umbea, na akawaambia wasimfuatilie na vitu kama vile, kwa sababu walionekana kumzushia neno ambalo alifanye, unaona. Sasa watu wengi wakaamini kwamba hicho kitu ni cha kizushi na hakipo kabisa, na ndio maana nikasema kwamba katika ile story ilionekana kuna ugomvi mkubwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini watu wakaja kakanusha wakasema kwamba kuna ugomvi kati ya Tanasha Donna pamoja na mama Diamond ambaye ni mama mkwe wake, au sio? Sasa leo tena story imeweza kurudi upya na wanasema kwamba bwana, hata ukifuatilia vizuri utagundua kwamba hata ile 40 ya Nasibu Junior ilikuwa imeahirishwa, lakini inasemekana kwamba Tanasha Donna baada ya haya maneno kuonekana kwamba yamerudi, alafu ye mwenyewe akajipatia uthibitisho kwamba mpenzi wake Diamond Platnumz anatoka kimahusiano ya kimapenzi na Luludiva. Ikabidi sasa atake kunyanyua, yani atoke pale kwa Diamond Platnumz arudi kwao kabisa. And by the way tunajua kwamba mrembo huyu design kama alijihakikishia sana kwamba Diamond Platnumz atamuoa, akatoka kwao Kenya akaja hapa Tanzania akamzalia mtoto. Unajua zile watu wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba mrembo huyu hadi kazi kaacha, unaona. Kwa ni kitu ambacho amejitoa sana kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz kuna usaliti wa kimapenzi wa chini chini, ikabidi sasa Tanasha Donna atake kuondoka, lakini Diamond Platnumz ikabidi ambembeleze, alafu akamwambia kwamba basi atamfanyia hadi 40 ambayo ilikuwa imeahirishwa ya Nasibu Junior, kitu ambacho Tanasha Donna, si unajua tena warembo hawa au mabinti wanawake aga ni wepesi sana kumsamehe kwa kitu kidogo, tunajua ni wepesi kudanganyika, tunasema hivi, au sio? Hiyo baada ya kusikia kwamba kuna 40 ya mtoto wake, ikabidi amsamehe mpenzi wake na the way ambavyo anampenda, ukizingatia mtu kaacha kazi katoka kwao Kenya kaja kuishi huku Tanzania, unaweza kuona kabisa ni kwa kiasi gani ambavyo kamweka moyoni. Kwa hiyo ikabidi amsamehe na akabaki ili wafanye 40 hiyo ya Nasibu Junior. Na by the way, watu wengi sana wanasema kwamba hata ukimwangalia vizuri ile siku ya 40 ya Nasibu Junior, Tanasha Donna alikuwa si mtu wa furaha sana kivile. At the same time ukizingatia ndugu zake Tanasha Donna, watu wanasema hawakuwepo kwa sababu 40 ilikuwa imeshtukizwa, yani ilikuwa imeahirishwa. Sasa ilipoonekana kwamba Tanasha Donna anataka kwenda nyumbani, ikabidi afanyiwe ghafla, unaona. Kwa hiyo hata ndugu zake wale basi hawakupata kujiandaa kuja kwenye 40 hiyo ya Nasibu Junior, kitu ambacho watu wengi sana kiliwashangaza.
At the same time, watu wengi sana wameonekana kumtupia matusi Luludiva kwamba anataka kuachanisha, wanataka kuua penzi ambalo lipo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Unajua watu wengi wanaamini kwamba Tanasha Donna atafika mbali na Diamond Platnumz. Ndio watu wanaamini hivyo kutokana na the way ambavyo binti huyu au mwanamke huyu kajiweka. Si mwanamke wa mitandaoni sana wala si mwanamke wa vijembe, japokuwa kuna timu ambayo inamsupport. Unajua hapa Tanzania kuna timu nyingi nyingi tu. Kuna timu Tanasha, timu Wema, timu Zari, timu, yani hizi timu ambazo zinajulikana hapa Tanzania ni za wale mastaa wa kike ambao wameshatoka kimapenzi au kimahusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz. Ndio wanawake ambao kila siku waga wanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Tanasha Donna si mwanamke ambaye anaonekana kujali sana kuhusiana na timu, wala si mwanamke ambaye anaonekana kujali sana kuhusiana na maneno ambayo yanakuwa yanaongelewa huko kwenye mitandao ya kijamii. Anachojali ni kuhusiana na mahusiano yake. That's why si mwanamke sana wa Instagram kama ambavyo hata mume wake au mpenzi wake waga anamsifia Diamond Platnumz. Watu wanaamini kwamba maybe hapo kesho au hapo mwakani basi Diamond Platnumz atakuja aoane na Tanasha Donna, unaona. Na uhusiano huu bwana, watu wengi sana wamejenga hiyo imani kutokana na the way ambavyo wawili hawa wanaishi, the way ambavyo Tanasha Donna alivyo na the way ambavyo wawili hawa wanaonekana hata kwenye mitandao ya kijamii wanavyopendana. Ni tofauti kabisa na wale warembo wote ambao Diamond Platnumz kashapita nao, wakina Wema Sepetu, wakina Hamisa Mobetto, wakina Zarina Hassan. Mahusiano haya naweza nikasema kwamba kiachana na mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, basi naweza nikasema kwamba mahusiano ambayo pia yanaonekana yako serious zaidi kwa Diamond Platnumz ni yake haya na Tanasha Donna. Kwa hiyo watu wengi waliposikia ile scandal hawakuipenda, unaona. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yamezidi kuongelewa, lakini cha msingi na kitu ambacho kimezua gumzo ndo hicho hapo hivi kwamba wawili hawa bwana wanaonekana hawapo sawa. Unajua zile ni wapo katika ugomvi, wapo katika mahusiano ambayo si mazuri, na Tanasha Donna inavyoonekana kwamba anataka kuhama kabisa kurudi kwao Kenya. Wanasema kisa nini nyuma pazia? Kuna ugomvi ambao unaendelea wa kusalitiana kimapenzi. Shusha comment yako kuhusiana na hii story. Vipi bwana, unasemaje? Luludiva endelee na Diamond Platnumz au ndo waache kabisa kwa sababu anaharibu mahusiano yaliyopo kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao, lakini ukisubscribe ita sound mzuka.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of